Yes, heshima kwako AGGY BABY.
Asante.
Sasa AGGY BABY, we ni mwanamke mpambanaji, lakini pia una foundation eh? Lakini pia una biashara ndogo ndogo, mjasiriamali. Labda kuna yule binti ambaye yuko huko mtaani anakutizama wewe kwa sababu una influence kubwa, una ushawishi mkubwa, angetamani labda kuwa kama wewe hapo. Siri ni nini ya mafanikio yako?
Siri cha kwanza ni kupambana. Ukiwa kama mwanamke jua kwamba jua thamani yako. Yaani ukishajua thamani yako kila kitu kitaenda the way utakavyotaka. Halafu pia ukishajua thamani yako pambana, uhakikishe hiyo thamani haishuki. Ipambanie then utafanikiwa. Yeah.
Lakini tumeona wengine wanapambana lakini hawafanikiwi.
Serious. Huyo hajapambana. Hapo hajapambana. Ukiona hajafanikiwa ujue sio ndoto yake. No, sio ndoto yake. Ndoto yake ipo. Apambane ajijue kwanza.
Sasa labda ushauri wako ni upi kwa wale ambao labda wanaanzisha kitu afu mwisho wa siku anakata tamaa katika upambanaji wao?
Kwenye kupambanaji usikate tamaa. Hata siku moja uruhusiwi kukata tamaa. Kwa sababu ukikata tamaa maana yake hujajua unataka nini. Ukishajua unataka kitu fulani, kipambanie, pambana. Na kwenye kupambana hakuna kitu rahisi. Ni kuna hustling, kuna ups and down, kuna kulia, kuna kufurahi. Kwa hiyo ni safari ambayo unatakiwa uhakikishe unaifika. Usiishie njiani. Yeah.
Katika upambanaji wako ni changamoto gani ambazo ushawahi kukutana nazo kwenye upambanaji wako ukaziona unasema hii imesababisha nimekata tamaa kabisa?
Nakumbuka wakati naanza biashara yangu hii ya nywele, watu wengi sana waliniambia wewe the way ulivyo star sijui na nini hutapata wateja. Nikasema okay, kwa nini? Kwa sababu utawekea watu nywele za bei ghali, hawatakuja. Na the way unavyojivalue, ina maana wewe unataka watu wa namna fulani. Watu wa chini ndio wananunuaga bidhaa na huku wewe sio wa type ile. Kwa hiyo kitu ambacho kilinikatisha tamaa mara ya kwanza, nikasema inawezekana kweli. Lakini baadaye nikasema no, na acha nianze, nikianza nitajua hapo mbele nitafanya nini. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikatisha tamaa, lakini nilipambana mpaka nimeifanikisha. Yeah.
Sasa nimeona umetrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumzungumzia Haji Manara.
Okay.
Umesema kwamba Haji Manara akihitaji kukuoa wewe uko tayari.
Of course. Naona ni mtu ambaye ana deserve kupata mke mzuri. Yeah.
Kwa nini? Sisi tumeona ndoa za Haji Manara anafunga ndoa afu zinaachika.
Kwa sababu hajapata wanawake sahihi. Wale wote aliowaoa na kuwaacha, na maana wana mapungufu, wana kasoro ambazo Haji bado hajapata mtu sahihi kwenye ndoa yake. Lakini akipata atatulia.
Wana kasoro.
Wengi wana kasoro, kama wengine wanavujisha si mambo yao ya siri. Sasa huo nao ni kasoro, huo ni adui, alikuwa anaishi na adui ndani ya nyumba. Kwa hiyo ndio hizo kasoro za wanawake ambao Haji anawapata.
Kwa hiyo unahisi unaweza ukadumu na Haji Manara?
Sijui, lakini let's say akinipata mimi amepata package ya mke. Yes.
Kwa hiyo utafanya mambo gani mpaka yani utafanya mambo gani ambayo yatasababisha mpaka ndoa idumu?
Hiyo sasa hivyo ni vitu ambavyo ukiingia ndani ya ndoa ndio kuna vitu ambavyo mtu unaweza kuvijua kutokana na mtu uliye naye kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi siwezi kuvingilia kwa sababu sijaingia kwenye ndoa bado. Yeah.
Sasa AGGY BABY, ushawahi kufanya muziki, si ndio? Au sasa hivi umeacha?
No, still bado mimi nafanya muziki na nina nyimbo na naendelea kutoa nyimbo.
Sasa wewe ni msanii wa muziki, kuna historia ambayo imekuwa imetrend kwenye mitandao ya kijamii, historia ya nani? Ibra. Labda ungehitaji kuizungumzia kidogo.
Of course Ibra ni msanii mzuri sana na alikuwa kwenye lebo nzuri, lebo sahihi. Lakini I think kila lebo, kila msanii kuna kipindi ukifika unatakiwa ujitegemee mwenyewe. Usitegemee siku zote utabebwa, utaongozwa, utafanya nini, no. Kuna wakati jipambanie wewe mwenyewe. Pambania career yako ya muziki. Kwa let's say anatakiwa pambane yeye mwenyewe sasa, ni muda umefika yeye mwenyewe kujitambua.
Nafikiri ni sahihi kuombwa hiyo bilioni 1 na Harmonize.
Hiyo bilioni 1 sio sahihi.
Ni hela nyingi sana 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 kwa mtu kama Ibra, kwa sababu ndio ni msanii mzuri, msanii mkubwa, lakini kuna level alikuwa hajafikia bado. Kwa bilioni 1 hapana, hiyo imevuka mipaka sana. Itakiwa angalau hata milioni 50, milioni 60, lakini sio bilioni 1.
Sasa lakini nimeona Mwijaku anasema kwamba uwezekano wa Harmonize kutaka achukue hiyo bilioni 1 haiwezekani, labda inaweza kaa kiki hivi ametengeneza Ibra.
Sijui sana, lakini kama ni kiki, ina maana watakuwa wamejaribia wao wenyewe, kwa sababu ile ni issue serious, ni issue ambayo kila mtu, kila Mtanzania anaiangalia kwamba anatoka Ibra atafanya nini, what next. Kwa kama anafanya ni kiki, ni drama, na maana yeye mwenyewe anajiua kimziki. Yeah.
Sasa nimeona kwenye interview umefanya ukamzungumzia Kajala na Harmonize, ukadai kwamba walikosea kwenye ile birthday party ya Amara mtoto wa Paula na walikosea wapi? Alafu isitoshe watu wengine wanasema kwamba kama una wivu hivi,
Mimi sina wivu. Unajua mimi ni mkweli na huwa napenda kuongea ukweli. Ninapoongea ukweli mtu anasema namchukia mtu au na wivu. No, mimi ni msema ukweli. Na walipokosea ni kwamba ile ilikuwa ni birthday ya mtoto. Ilikuwa kwanza, kilichotakiwa ni kwamba pale birthday ilikuwa inatakiwa wahusishe watoto zaidi kuliko watu wazima. Ukihusisha watu wazima sana, mwisho wake ndo ule ambao unafikia kwamba bibi anaenda anafanya vitu vya ajabu mbele ya watu wageni waalikwa, mbele ya let's say wazazi wa Marioo, kitu ambacho kilikuwa sio sawa. Yeah.
lakini wengine wanasema kwamba yule ni mtoto, kwani anajua nini?
Kwani theme ya ile event ni nini? Si ni birthday. Birthday maanake ni nini? Na aliyekuwa amebeba ile theme nani? Ni mtoto au ni mtu mzima? Ni mtoto wa mwaka mmoja. Kwa hiyo useme kwamba hajui kitu, ile ndikuwa theme ya ile event nzima. Kama ambapo wao walikuwa wanataka kufanya da drama, wangesubiri ile birthday ipite, basi wafanye wao wenyewe. Lakini pale walikosea.
Walikosea.
Yeah.
Simama pale pale.
Pale pale.
Sasa kuna hii story ambayo imekuwa ikizungumziwa ya nafikiri ni comedian gani unawakubali?
Wote Tanzania na wakubali.
Wote.
Yeah.
Sasa kuna hii story ya Said Saidi na Leonard. Of course zile tuzo za Mama Samia zile za waandishi wa habari umezitazama.
Of course nilizitazama.
Na Said Saidi ameshambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya performance yake, watu wanadai kwamba kakosea kuperform vile mbele ya Rais Samia. Labda ungependa kulizungumzia.
Unajua mtu ukiingia katika fani kama ile, kuchekesha watu sio kazi rahisi. Kufanya watu wacheke ni kitu, ni kitu kikubwa, ni kipaji. Kwa alichokifanya yeye kusimama sehemu kubwa kama ile, afu kuna rais wa nchi, obvious unaweza kupata tu wasiwasi, ukawa unashangaa maneno yanapotea kichwani, lakini mi naona hajafanya kitu kibaya sana. Ni kitu cha kawaida tu pale ambapo unaingia kwenye performance ya live, kuna vitu kama vile vinatokea. Yeah.
Watu wanasema amekosea pale, sijui amesemaje, sijui Rais hakikisha sijui unachukua namba ya simu.
Hizo naweza sema ni dramatic, yani ni vile vitu ni drama tu ambazo zipo, kwa sababu bila kuongea vile watu wangecheka vipi? Angeongea neno gani la kufanya mtu acheke? Kwa hiyo hii alichokiongea watu walishangaa, wengine wakacheka. Ndio usanii, ndio sanaa. Kwa hiyo mimi sijamuona kama amekosea.
Hadi hapo hapo kwa mama, tumesikia jana Mheshimiwa mbunge Msukuma alisema kwamba katika fedha za wasanii ambazo mnapewa na mama mnakopeshwa. Nyie mnakopa lakini mnaenda kuoa na kununua magari na kwenye starehe. Kuna ukweli wowote hapo au wewe umeipokeaje kama msanii wa muziki?
Unajua pesa ambazo serikali inatoa, mimi naweza kusema haziendi sahihi sehemu sahihi. Unakuta wasanii ambao wanapewa hizo pesa ni wasanii ambao hawahitaji hizo pesa. Wao wanazohitaji hawako pale, sio kwa wale watu wanaopewa. Wangepewa, kuna vikundi hivi ambavyo vinahitaji pesa ambavyo wakipewa kweli wanainua career zao. Lakini pesa unaenda kumpa mtu ambaye yeye mwenyewe ana pesa, atafanya nini sasa? Ataenda kununua magari kwa sababu hana kazi nazo. Tayari alipofika ni sehemu ambayo inamtosha, hahitaji mkopo.
Na ulipewa?
Hapana, mimi sihitaji mkopo. That's why sikuchukua.
Kwa nini unahitaji mkopo?
Career yangu mimi najitosheleza yenyewe. Yeah.
Aggy, kwanza ni maeneo gani ambayo huwezi kuishi hapa Dar es Salaam?
Let's say MBAGALA.
MBAGALA.
Yeah. Yeah. BUZA.
Kwa nini?
Siwezi kwa sababu si mazingira kule mimi sielewi. Yaani siwezi kuishi kule BUZA, yani BUZA sijui BUZA siwezi. Hata kukanyaga miguu yangu siwezi.
GOBA.
GOBA ni sehemu ambayo yani imekaa kama naishi mkoani. Kwa hata pale GOBA nyewe siwezi kukaa.
Huwezi kukaa.
Yeah, siwezi.
Kwa huko sehemu moja unasimama, yani unasimama upande mmoja na Diva.
Sijui mimi ndivyo aliongea nini, lakini mimi kwa mimi nikikaa GOBA naona kama naishi sijui labda Mbeya huko Mwanza.
Diva alisema hawezi kukaa.
Yaani ni sehemu ambayo ina milima milima, ina misitu misitu. Kwa hiyo siwezi kuishi mimi sehemu ambayo ina misitu. Yeah.
Unaonekana ni mwanamke wa gharama sana. Labda kwa siku unaweza kutumia shilingi ngapi kwa matumizi yako ya kila siku?
Mi kwa siku natumia si chini ya milioni 3.
Milioni 3 kwa siku?
Yes. Kwa siku ya.
Kwamba inatumikaje milioni 3 ukiigawa inaigawanya yani mpaka kufika milioni 3.
Unajua nikiamka asubuhi lazima gari yangu tu niweke mafuta 200,000. Yaani 200,000 kutoka tu kwenye mazungumzo yangu.
Unahangaika.
Kwenye mahangaiko yangu bado sijavaa, bado sijaenda kula lunch, dinner, bado si na mimi natokaga na watu wafanyakazi wangu wengine kunibebea pochi, kunibebea viatu, kunibebea nini, bado wao pia wanagharamia. Kwa hiyo nikipiga mahesabu najua kuta milioni 3 imeisha. Yeah.
Chakula kinagharimu shilingi ngapi?
Chakula cha siku nzima kuanzia breakfast mpaka dinner kama milioni 2 hivi kwa siku.
Milioni ngapi?
Milioni 2 kwa siku.
Kwa siku.
Yeah.
Aggy, umejenga?
Hapana, mi sio kujenga, sio priority yangu. Yaani mi nyumba
Sio malengo yako kujenga?
mimi nyumba sio priority yangu. Yaani mimi niwe na nyumba alafu watakaopanga ni akina nani? Mi napenda kupanga, sipendi kujenga.
Unaishi kwenye apartment eh?
Mi naishi kwenye, siishi kwenye apartment. Naishi kwenye nyumba yangu standalone. Yaani sio ya kwangu ya kujenga, lakini naishi kwenye standalone.
Kwa ambapo kwa mwezi unalipia shilingi ngapi kodi?
Kwa mwezi ni milioni 4 kodi.
Milioni 4.
Yes.
Kuna wengine unakuta analipia sijui kwa mwezi milioni 6 hivi, inawezekana kweli?
Inawezekana. Kuna nyumba ya ghorofa unachukua yote, unakuta kodi mpaka milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo inawezekana kabisa na ni hela ya kawaida.
Na yote hayo yanawezekana kwa ajili ya duka lako tu au kuna namna nyingine ambayo unaweza kufanya yote kwa gharama kubwa?
Mimi duka langu sina duka moja, sina biashara moja. Hii ni biashara yangu ya 4, sio ya kwanza. Kwa hiyo nikikusanya mapato yangu yote kwa siku, mimi naweza kukusanya mpaka milioni 12, milioni 15, mpaka 15 kwa siku. Kwa hiyo hizo gharama zote ni za kawaida. Yaani naweza kutumia na ile nyingine ikabaki nikaweka kwenye account. Yeah.
Okay, wewe ni dada mpambanaji. Nafikiri umeangalia matukio mbalimbali, kuna dada zetu huko hawana kazi, wengine wanajiuza. Labda ungependa kutoa ushauri gani kwa
Let's say kwa dada ambao wanafanya hizo biashara wanataka wenyewe kufanya, kwa sababu biashara zipo, kazi zipo, lakini kama mwenyewe hataki kufanya kazi ili apate income, anataka kupitia shortcut.
nini?
Kwa hayo ni maisha aliyochagua yeye mwenyewe. Kwa hata ukimshauri hawezi kubadilika kwa sababu ndivyo alivyoamua. Yeah.
Sasa nitegemea utaenda kwenye harusi ya nani, Juma Jux na Priscilla kule Nigeria.
Sikuwa Tanzania actually. Ningekuwepo ni lazima ningeenda.
Umeionaje kwanza?
Ilikuwa nzuri sana, ya, ilifana sana, watu wakilisha vyema actually. Yeah.
Watanzania wanasema wamebaruza kwenye mavazi kule Nigeria.
Of course Watanzania walipendeza sana. Yaani Watanzania kwenye issue ya fashion tuko vizuri. Kwa hiyo wala sikuwa na wasiwasi na Watanzania waliokwenda, wametuwakilisha. Yeah.
Aggy, umesema kwamba uko tayari kutoka na Haji Manara, lakini pia ni msanii wa muziki. Ni unaweza ukatoka na msanii wa muziki mwenzako wa Bongo Flava hapa Na kama ni ndio, ni yupi unaweza kutoka naye ama hawana hadhi ya kutoka na wewe?
Mimi kwa kweli kwa Tanzania sijaona msanii yoyote au muziki au maigizo, sijaona ambaye ana hadhi ya kutoka na mimi. Hakuna hata mmoja.
Wasanii.
Yaani hakuna msanii ambaye anaweza kutoka na mimi. Sio kutoka tu, hata kunisogelea.
Kina Diamond, Harmonize, Jux.
Mbona kama
Jux hivi ana mtu Diamond, Harmonize.
Yaani hakuna kati yao uliowataja hata mmoja ambaye anaweza hata kunisogelea. Hakuna hata mmoja.
Diamond akikuapproach hapo huwezi kukubali.
Siwezi. Siwezi. Hana vigezo vyangu, sasa atanisogelea vya nini?
Vigezo vyako ni vipi?
Yaani hawa mimi siwezi kuleta na mwanamuziki au msanii mwenzangu, siwezi kwa sababu
Labda orodhesha vigezo ambavyo unaviangalia wewe. Vigezo vyako.
hawana hiyo bilioni 1 ambayo mimi naitaka, hawana. Hakuna msanii yote ambaye anayo.
Unataka bilioni 1 as mahari ama
Exactly. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye hiyo pesa. Kwa hiyo
Ila kwa aji nimesikia unapunguza bilioni 1 unatoa. Nimesikia unaongea na simu.
yaani hakuna hata mmoja katika wasanii. Hivyo tu.
Watu mitandaoni wanadai kwamba wewe umezoea ku criticize watu, yani kuwakosoa kila siku.
Mimi sikosoi watu jamani. Mimi naongea ukweli, naongea uhalisia wa jambo. Mfano kuna jambo limetokea, sio zuri. Nikiulizwa mimi nasema kweli sio zuri. Sasa nani hapa na mcriticize au nani namchukia?
Sasa wengi wameshambulia pale kwa Kajala na Harmonize.
Ni watu wananipambanisha, lakini mimi naongea tu ukweli. Wala sijawahi kumchukia mtu. Mimi nampenda kila mtu. Lakini huwa naongea ukweli. Yeah.
Huko nyuma Aggy Baby ulikuwa na mwanaume?
Sijawahi kuwa na mwanaume.
Mpaka sasa hivi hujawahi kufanya mapenzi?
Sijawahi kuwa na mwanaume. Yaani jua hivyo, sijawahi kuwa na mwanaume.
Kwa nini?
Kwa sababu sijaona mtu ambaye anaweza kuwa na mimi mpaka sasa. Yeah.
Ila una mpango.
Nimeshatoa details zangu. Akipatikana sawa, lakini sijawahi kuwa na mwanaume.
Ila kwa hali ya sasa hivi sidhani kama anaweza akapatikana wa bilioni 1.
Wapo na wengi wamekuja, kama let's say kwa mwaka jana mpaka sasa hivi kama watu 20 hivi wameshakuja na wana hizo pesa na hiyo ngamia mpaka 100 wamefika, lakini bado hawajakidhi vigezo vingine. Yeah.
100 kupata bilioni?
Yes.
Kwa hiyo hao wengine waliokuja sio na mianga umewakataa.
Hawajakidhi vigezo vingine. Yaani wewe ukiwa na bilioni 1 na ngamia hata 100, lakini kuna vigezo vingine ukiwa huna siwezi kukubalia. Yeah.